Change your life, change your life, change your life. He's got Jehovah. Mm. Hallelujah. Yeah. I trust you, Lord. Hey, hey. Mungu wangu anawe.
Tukasema lazima tukue katika imani, na vile maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo ili upate imani lazima uwe unasikia. Unasikia nini? Neno la Mungu. So ili wewe uweze kuwa mwanafunzi mzuri ambaye atakaye kuwa na kuimarika katika masuala ya kiroho, lazima uwe mwanafunzi wa neno la Mungu, kwa sababu hilo neno ndilo ambalo hukuza imani ya mtu. Asubuhi nilisema ya kwamba imani iko katika viwango viwili. Kuna imani ya kupewa kama kipawa na imani ya mtu kuijenga, kuikuza ndani yake. Imani ambayo ni kipawa ni wokovu. Unajua wokovu hauwezi kufanya chochote ili uweze kupata wokovu, lakini unapewa wokovu kwa imani. Kwa hivyo unapewa kama kipawa. Na pia ukisoma maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9 ya kwamba kuna karama ambayo inaitwa karama ya imani, the gift of faith. Hiyo unapewa ya kutenda miujiza. Mtu ambaye Mungu anamtumia kutenda miujiza sio kwamba ana imani kubwa, ni kipawa. Imani ambayo ni kipawa, gharama ya Mungu. So wakati tunapozungumzia lazima watu tuelewe kuna karama ya kupewa kama kipawa na kuna imani ile ambayo wewe unazima uikuze. Na imani hii unaikuza wakati gani? Unaikuza wakati ambapo wewe unalijua neno la Mungu. Wewe unatoka kuwa mtoto wa imani na unaanza kuwa mtu mzima wa imani, kwa sababu unajua mengi kumuhusu Mungu. Na asubuhi tukasema ya kwamba kumjua Mungu huja kwa kusikia neno la Mungu. Na mbali na kusikia, Yakobo akasema ya kwamba kusikia peke yake hakutoshi, lazima kuwe na utendaji wa kile ambacho umesikia. Mama, mume wako akisema ana njaa, anataka chakula, na usikie na ngoje asipate chakula, wewe umesikia kweli? Ni kama kwamba haukufanya nini? Haukusikia. Lakini kama ulisikia, unatakana kutenda kile ambacho ulifanya nini? Umesikia, ndio kiwe kweli ulisikia. So Yakobo akasema ya kwamba imani ambayo haijawekwa kwenye matendo ni kama haipo, ni kama imekufa. So mchana wa leo nataka tuangalie katika kitabu cha Luka 24, Luka 24 mstari wa 44. Luka 24 mstari wa 44. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyo yaandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. 45 Ndipo atakapofunuliwa akili zao Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ukiendelea hadi mstari ule wa 53, nisome mstari wa 50, unasema akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Hii ni habari ambayo tunapewa kuhusu Yesu na wanafunzi wake baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu. Hayo ni maneno ya mwisho kabisa ambayo yanazungumziwa kuhusu Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Tunajua ya kwamba Yesu baada ya kufa aliweza kuishi hapa duniani kama siku 40 kabla hajapotea kabisa. Na katika siku hizo kuna mambo mengi ambayo aliwafundisha wanafunzi wake, na baadhi ya maneno hayo yamenukuliwa katika Biblia. So tunaambiwa ya kwamba eti Yesu akawaambia maneno yake. Akasema, maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ni nini Yesu anajaribu kuwafundisha wanafunzi wake hapa? Baada ya kuwaita, anawaambia ya kwamba neno langu ambalo mlilolisikia likizungumzwa kuhusu mimi ni lazima litimie. Na ili neno hilo litimie, mwapaswa na ninyi kulikubali na kulifuata. Biblia inasema ati alipokuwa akizungumza na wao, alipokuwa akiendelea kuwaeleza kuhusu yeye na kuhusu yaliyoandikwa kumhusu yeye, walipolisikiliza hilo neno kwa makini, Biblia inasema mstari unaofuata, mawazo yao yakafunguliwa. Kumaanisha wapendwa, ni neno la Mungu linafungua mawazo ya watu kuhusu Mungu. Kumwelewa Mungu na kuelewa maneno ya Mungu, hautaelewa wala hautafahamu kwa njia nyingine, lakini utaelewa kwa kusikiliza neno la Mungu. Ili ukue na uimarike na ubadilike, itabidi usikilize neno la Mungu. And as they were listening to Jesus Christ, their minds were open. Walipoendelea kusikiliza maneno ya Yesu, mawazo yao yakafunguliwa. Wapendwa, inamaanisha ya kwamba unapokosa kusikiliza neno la Mungu, mawazo yako inafungwa. Mawazo yako inafungwa kwa nini? Inafungwa kwa mambo ya Mungu na inafunguliwa kwa maneno ambayo unasikia. Umewahi kusikia mtu akisema, oh, kumbe ni hiyo. Oh, hata nilikuwa sijui. Oh, kumbe. Anasema hiyo baada ya kuambiwa. Anafunguliwa mawazo yake na anaanza kuelewa baada ya kuambiwa. Hata wapendwa, wewe unaelewa mambo kwa sababu uliambiwa, sio? Ama kuna mambo ambayo wewe uliyaelewa bila kuambiwa. Hata by the way, kuvaa nguo unavaaga kwa sababu uliambiwa. Kuna wakati ambapo ulikuwa unatoka tu kwa nyumba bure na mama alikuunda viboko ili na kukurudia mara nyingi ya kwamba vaa nguo, mtu atokangi kwa nyumba bure. By the way, unajua unakaanga ni kama hujawahi kufanya hiyo vituko. Yeah.
Yaani siku hizi wewe unakaa ni kama kwamba hujawahi kukosea mambo kama hayo, ati wewe ulikuwa unajua tu kuvaa. Tuko vile tulivyo kwa sababu ya vile tulisikiza. Tulisikiza yale tuliyoambiwa. Kwa shule ulisikiza kile ulichoambiwa. Hakuna mtu ambaye aliye na chochote ambacho ako nacho katika mawazo yake kama si kuambiwa, kama si kusikia. Yaweza kuwa ulisikia hata kwa watu wasio wazuri ukasikia mabaya, au ukawa umesikia mazuri kwa watu ambao ni wazuri. Kwa hivyo kila kitu ambacho tuko nacho, mtu akizaliwa huwa ako na blank mind, yani ubongo ambao uko tu bure bila kitu chochote. Hata wewe angalia mtoto mdogo wakati anazaliwa, hata akitazama kwanza hata haelewi chochote kwa sababu hana kitu, iko blank. Hata macho yake siku ya kwanza ya kufungua, hata akikutazama wewe hawezi kuelewa chochote kwa sababu ni karatasi plain ambayo haijaandikwa kitu chochote. So katika mawazo yetu kila kitu ambacho kiko ni kuambiwa, tumeambiwa, tumesikia. Na inapokuja kwa masuala ya kiroho, wapendwa, ni kwamba hata wewe kama utakuwa unaelewa mambo ya Mungu vizuri, lazima uwe umesikia. Na ukitaka kuelewa neno la Mungu zaidi, wewe sikia sana. Hata watu wanakuambia kwamba ukitaka kufahamu, read, acquire knowledge, get knowledge, you will understand. Na kwa hivyo katika mambo ya Mungu wewe endelea kujifunza. Yesu akawafunulia wanafunzi wake neno, ati alipoendelea kuzungumza na wao akili zao zikapanuka, akili zao zikafunguliwa. Na unaona a very big change vile walibehave kabla hawajawachache hapa, ambayo yatatusaidia kuelewa ya kwamba waliposikia neno la Mungu, neno la Mungu lilifungua mawazo yao, wakaanza kuelewa. Hii inamaanisha hata mimi leo nikitaka kuelewa neno la Mungu na kuelewa mapenzi ya Mungu kuishi kuhusu maisha yangu, lazima niangalie maandiko, nisikize kutoka kwa Yesu, kwa sababu neno la Mungu hili ndilo Yesu mwenyewe, ndio maneno ya Mungu. Biblia inasema hii Biblia ndiyo neno la Mungu ambalo limekamilika. Na kwa hivyo kama kuna ujumbe unaweza kumsikiliza Mungu akisema, upo kwenye Biblia. Kwa hivyo kama unataka kumsikia Mungu, soma neno la Mungu. Niulize, wangapi ambao tunasoma neno la Mungu kweli? Hata wakati ambapo unakuwa pengine unasikiza mhubiri kwa redio au unasikiza unatazama mhubiri kwa runinga au unapita kwenye street, wangapi ambao huwa wanasoma Biblia? Wangapi ambao hukaa chini kabisa wakasoma Biblia ili neno la Mungu lifungue mawazo yao? Katika utafiti Kenya, inasemekana Wakenya hawapendi kusoma. Mambo hata ya kawaida hawapendi kusoma. Unaweza kwenda uone hata mkulima hatakangi kusoma, anaweza kupewa mbolea na apewe na karatasi. Wangapi wanasomanga mbolea ya karatasi yenye iko ndani, karatasi iliyoko kwa mbolea? I'm telling you, watu wanatoa na kutupa. Hata ya dawa kwanza inakuwa na tumaandishi ndogo ndogo, nani anasoma? Tupa. Because hatuonangi umuhimu wa kuchukua muda tusome. Na unajua wapendwa, unapokosa kusoma sasa wewe hujui, mawazo yako hayajafunuliwa, hauwezi kufanya vile inavyotakikana kwa sababu huna habari. Kutojua kuna kulimit. Ignorance limits you, because wewe wakati ambapo hujui unakaa mahali ambapo unakaa na huwezi kusonga kwa sababu hujui.
Lakini ukijua utaanza kusoma. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu eti wakaanza ku understand the scripture. We can also understand scripture if we allow Jesus Christ to talk to us. Hatuwezi kujua siri za Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yetu kama haturuhusu neno la Mungu kutuzungumzia, kama sisi si wanafunzi. We must become students, wanafunzi wanaojifunza kutoka kwa Mungu. Hii ndio sababu ni muhimu sana kwa kila Mkristo kusikiza neno la Mungu, kusikiza sauti ya Mungu. By the way, Mungu huwa anazungumza siku hizi ama aliacha? Mungu bado anasema. Watu wengi hawataki kusikiza Mungu kwa sababu Mungu anasikizwa wakati unasoma Biblia. Na nimesema watu wengi we are very lazy to study. Kwa hivyo kuna watu wengine huwa wanaenda kutusomea na wanasema wamesikia sauti ya Mungu kwa niaba yetu. Na kwa sababu wamesikia sauti ya Mungu kwa niaba yetu, tuwalipe kitu kidogo, alafu watuambie vile Mungu amesema. Na ndio sababu tunapenda hao watu kabisa. Tuma pesa yako kwa hii runinga hapa sasa hivi nikuambie kile Mungu ameniambia kukuhusu. God has given me a revelation about you. Support me and I will tell you. Unajua watu wengi wanatuma pesa sana kwa sababu wangetaka kusikia kile Mungu amesema kwa ajili yao, lakini hawana uwezo na hawana muda wa kutaka kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wanatafuta watu ambao watawasikilia, hawasali nyuma ya maduka, waende waambie vile Mungu amesema. Na ndio unaona watu wengine wamekuwa so spiritual, wako kiroho, wao wanaendanga kwa Mungu asubuhi wanarudi. Why do we regard such people kama spiritual people? Ni kwa sababu we are so lazy, we cannot take time to understand what God is saying. Hatuwezi kuchukua muda wa kukaa tukiangalia maandiko na kutafuta uso wa Mungu ili Mungu atuzungumzie wenyewe. Mimi ningeomba Mungu asaidie Wakristo wajitolee kusoma maandiko, watafute uso wa Mungu kwa maombi, ili kwamba wasali wote wawe bankrupt, waende bankrupt, wafunge biashara. Kwa sababu kama kila Mkristo anasikia kutoka kwa Mungu, ukifungua kliniki yako hapo hakuna mtu atakuja, na utafunga biashara, utatafuta biashara nyingine. Lakini siku hizi watu wamekuwa wazembe kiasi ya kwamba wengine wamefungua biashara kwa ajili yao. Kuja mimi niko na anointing, kuja mimi niko na upako, mimi niko na upako, nitaachilia upako. Mimi ndiye Mungu anasikiza, mimi ndiye husikia kwa Mungu. Unakuta watu wanaruka wakienda kutafuta watu hawa, lakini Biblia haijasema kwamba kuna watu ambao Mungu anazungumzanga na wao peke yao ili wao nao pia wao wakizungumzia watu wengine. La, God speaks to all people. Biblia inasema Wakristo wote walikuwa na Yesu, wanafunzi wa Yesu wote waliitwa wanafunzi. Kwa nini? They were people who were listening the word of God, people who are learning the word of God, people ambao walikuwa wana practice neno la Bwana, wakaitwa wanafunzi. Na naomba Mungu atupe hiyo roho ya wanafunzi. Wanafunzi walipomsikiliza Yesu, they were able to understand. Mstari wa 45 unasema hivi ya kwamba Luka 24 mstari wa 45 unasema, ndipo wakafunuliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko. Haleluya! Baada ya nini? Baada ya kusikiliza, baada ya kuchukua muda wao, baada ya kuacha shughuli zao na kukaa mbele za Kristo, baada ya kuacha kuhangaika na kutumia mawazo yao, they sat before Christ Wakamsikiliza. Na Biblia inasema baada ya Yesu kusema, neno la Bwana likafungua mawazo yao, eti mawazo yao, akili zao zikaanza kuelewa. Naomba Mungu atusaidie mwaka huu, akili zetu zianze kuelewa what God is telling the church.
Hallelujah.
Tusio watu ambao masikio yetu imefunga. Tusio watu ambao ni wa kuambiwa ambiwa tu maneno ya watu kwa sababu we were not there, ni kama we were busy somewhere. Mtu anasema unajua nani amepita hapa. Siku hizi wanasiasa ndio huwa tunawaheshimu sana. Ukikuwa uliinama mashughuli zako hapo, mtu anasema unajua mheshimiwa nani amepita hapo, unasema oh, kumbe. Unasema hivyo kwa nini? Kwa sababu haukuweko na kwa sababu haukuelewa chenye kilitendeka. Sisi hatutaki wapendwa kuwa watu ambao ni wafuasi wa Kristo ambao hawaelewi, ili watu wengine watusutue na mambo yao ya ujanja, mambo yao ya uongo. Watu wanahubiri mambo yasiyo ya ukweli na tunafuata. Why? Because our minds are sealed. Tumeengage akili zetu mambo ingine ya dunia na mambo ya Mungu hatusikizi. Lakini when you listen to the word of God, your mind is open. Na mawazo yako yakifunguliwa, you will now understand. Na baada ya kuunderstand, kuna mambo yalitendeka. Mstari wa 47 wa 46 unasema, akawaambia, ndivyo nilivyoandikiwa kwamba Kristo ameteswa na kufufuka siku ya tatu. Mstari wa 47, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Wakaanza kumbe kuelewa habari za kuhubiri Injili zilikuwa zimetabiriwa kitambo. Wakaanza kuelewa habari za Mwokozi kumbe zilikuweko kitambo. Habari ya Yesu hata kufa msalabani kumbe ilikuwa imefanya nini? Imetabiriwa kitambo. Wakaanza kuunderstand Yesu alikuwa ni nani. Wakaanza kuelewa kile ambacho Kristo alikuwa amekuja kufanya. Na mstari wa 50 unasema hivi, akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Anza sasa kuona watu hawa walikuwa hawajaanza kubarikiwa na Yesu, walikuwa hawajaanza kuona kutembea na Yesu, walikuwa wamejificha huko, wameona mambo ya Yesu yameisha, lakini baada ya kusikia ujumbe, Biblia inasema they were willing now to be led. They yielded themselves, wakajipeana kwa Yesu kuongozwa. Biblia inasema Yesu akawaongoza. Naomba Mungu atusaidie mwaka huu, Yesu akuongoze, Yesu aniongoze. Na wapendwa, Yesu hatatuongoza kama hatujasikia na kuelewa. We cannot give ourselves to Christ if we have not heard. We must grow in our faith. Na faith yetu inakuja kwa kusikia neno la Bwana. Hawa watu imani yao ikaanza kukua, wakaanza kumwelewa Yesu, wakaanza kumfuata, wakaenda na yeye Bethania. Now he accepted to be led by Christ. Blessings zikaanza. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mwaka huu unataka kubarikiwa na Bwana. Wakati mwingine unaomba baraka, hata unajaribu kununua baraka na pesa, but you have not understood what Christ is telling you and you have not followed him. You are not where he is. Ndio unataka kununua baraka kutoka kwa waombaji. Ndio sababu nataka waombaji waende kwa Mungu kwa niaba yako wakuletee. Wapendwa, it doesn't work that way. Hakuna mtu ambaye anaenda kuchukulia mtu mwingine baraka. Baraka, Biblia inasema ni Mungu anawabariki wale ambao Wanaomwendea, wale ambao wanamfuata, wale ambao wamemuelewa na wale ambao wako pamoja naye. Eti Yesu huko Bethania akainua mikono yake akawabariki. Wakiwa wapi? Pamoja naye. Baraka za Mungu zitakuja kwangu, zitakuja kwako wakati uko na Yesu mwenyewe, wakati uko close to him.
Hallelujah.
Jambo lililofuata baada ya Yesu kuwabariki, nini kilitendeka? Waliobarikiwa, they worshiped him. Number two, watu wakaanza kuabudu. You will never worship God. Utakuwa si mtu wa kutoa ibada kama humuelewi Yesu, na kama humuelewi Yesu hauwezi kubarikiwa na yeye, na kama huwezi kubarikiwa na yeye, na hata wewe mwenyewe huwezi kutoa ibada. Wapendwa, unajua kanisani, unapokuwa umekuja kwa kanisa, si ati ni ibada umekuja kutoa, kwa sababu uko kwa kanisa. Kuna watu unawauliza, je, umetoka kuabudu? Ndio, lakini kile walifanya ni kuingia kwa kanisa. Si kila mtu anayekuwa kwa kanisa amekuja kuabudu. Si kila mtu ambaye huenda kanisani ni mtu wa ibada. Mtu anayeabudu ni yule mtu anamuelewa Yesu na anaelewa neno la Mungu, na Yesu amebariki maisha yake. Huyo mtu ana sababu ya kutoa ibada. But if you are not available in the presence of God, you have no word of God in you that can actually change you to cause you worship, haitawezekana.
Hallelujah.
So walipokuwa huko wakaanza kuabudu. Maandiko yanatuambia ule mstari wa 51 ya kwamba ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, ati baada ya kujitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Mstari wa 40 wa 52, wakamwabudu. Watu wakafanya nini? Wakamwabudu. So mwaka huu tunaomba ya kwamba let us be true disciples of Christ, wale ambao tutaandamana na Kristo mpaka Kristo aanze kutuelimisha neno la Mungu. Kristo akitufunulia neno la Mungu, macho yetu yafunguke, tutaweza kuanza kumwabudu Bwana.
Hallelujah.
When you come to church, hautakuwa unaingia tu kwa kanisa, utakuwa unaingia in the presence of God.
Hallelujah.
Hautakuwa tu kanisani kuketi, utakuwa ukitafuta to worship God.
Yes.
Lakini wapendwa, kama hu understand, wewe ni kuja tu church, utakuja tu church. Watu watafanya vitu hapa church, unakwazika kila wakati because wewe ulikuja kuwaangalia. Utaangalia vile wanacheza, unakasirika. Utaangalia vile wamevaa, unakasirika kwa sababu wewe ulitaka wavae kwa njia fulani. Unasikia vile wanasema, unakasirika kwa sababu ulitaka waseme kwa njia fulani. But when you come to church with an intention of worshiping God, wapendwa, hautakuwa unaona kitu kingine, utakuwa unaona Mungu kwa sababu umemuelewa, kwa sababu umejua neno lake, kwa sababu amekubariki. Biblia inasema ya kwamba mbali na kuabudu, they were also filled with great joy. Wapendwa, furaha ya Mkristo haitokani na vitu vyenye ako navyo. Furaha ya Mkristo haitokani na kile ambacho wewe umepata. Furaha ya Mkristo ni kumjua Kristo na kujua ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, na kujua jina lako limeandikwa katika vitabu vya uzima, na kujua ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya yule aliye kinyume chako, na kujua ya kwamba you are more than a conqueror in Christ Jesus. Ule ufahamu, ule kujua, kule kuelewa kuna kuletea joy. Bwana asifiwe sana. Hatufurahi kwa sababu tumekula, hatufurahi kwa sababu tuna pesa. Paulo alipokuwa katika gereza, in the book of Philippians chapter 4 verse 4, anaambia watu wa lile kanisa, Your side. Rejoice because Christ knows your name.
Limositi.
Furahi kwa sababu ya Yesu. Ukijua ukweli, ukweli unakuweka huru.
Hallelujah.
Hautaishi ukiwa unahangaika ati kwa sababu huna pesa. Wapendwa, hata watu wenye wako na pesa hawana furaha kwa sababu ya pesa.
Ileba.
Ama nataka tukupea pesa ujaribu, utashangaa kwamba pesa hailetaji furaha. By the way, pesa ni makaratasi, haiwezi ingia kwa moyo, na furaha ni ya moyo. Makaratasi itakaa tu hapo nje. Furaha ya ukweli ni kusikia neno la Mungu na kushirikiana na Kristo na kufuatana na Kristo na kuishi ukiwa unatawaliwa na neno la Mungu, unaanza kupata furaha ya kweli. Biblia inasema the disciples who were so sorrowful because of the death of Jesus Christ, who were so depressed and also confused because of their state. Kwa sababu ya kusikia neno la Bwana na kusikiza maneno ya Yesu, hata Yesu alipoondoka akienda, they rejoice. Hallelujah. Walibaki wakifanya nini? Wakimsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Be a worshiper this year. Hallelujah. Kuwa mtu ambaye anaabudu Mungu mwaka huu, si kwa sababu ya kile unacho, si kwa sababu ati ambacho umepata.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nasikia mtu anasema siku ile nitapata pesa mingi nitaabudu Mungu ile mbaya ile sana. Vijana wanasema siku ile nitapata kazi, wewe nitaabudu Mungu. Uliza wenye wako na kazi kama wanaabudu Mungu kwa sababu wako na kazi. Kijana ambaye hujaolewa unasema mimi siku ile nitaoa au kuolewa nitaomba Mungu na kuwa mtu wa imani. Uliza wale ambao wameoa na kuolewa, wengine watakuambia hata afadhali kukaa bure, kwa sababu wako na mashida mingi zaidi kuliko vile walidhania. By the way, kuoa si ati kitu ya kufurahia sana. Wewe ni ndio ni mzuri, lakini si ati kitu ya kuona ati matamu zako zitaisha. Wewe ndio zitaongezeka. Kwa sababu sasa uko mko wawili, matatizo sasa ni double double, yako na yake. Sasa usidhani ati kuna kitu sasa ya kuishi kwa raha. Ni kuishi kwa kukabiliana na matatizo. Haleluya. Sisemi ni hivyo ni kuogopeshe. Sababu hata ukiwa peke yako bado matatizo unayo, ama utaepa wapi? Haleluya. So hapa tunaambiwa ya kwamba kumjua Yesu kukasababisha watu wakafurahi. Kusikia neno la Mungu na kulifuata na kumfuata Yesu kukawafanya wakaanza kurejoice. Jambo lingine ni kwamba ati wakaanza kumtumikia Bwana kikamilifu. Mstari huo mwisho unasema ya kwamba sasa they started serving God. Hawako wanatumikia Bwana. Mstari ule wa 40 wa 53 unasema nao walikuwa daima katika hekalu wakimsifu Mungu na kumtumikia Mungu daima. Wakaamua ya kwamba hatubanduki katika mambo ya Mungu. Wewe ambaye haumtumikii Mungu una shida moja: haujasikia neno la Mungu, haujamuelewa Mungu, na kwa hivyo haujaanza kumfuata na haujaanza kujitolea kwake, ndio imekuwa vigumu. Lakini ukifanya jambo la kwamba utaweza kulisikia neno la Mungu kwa wingi ndani ya maisha yako, imani yako itaanza kukua, mawazo yako yatafunguliwa, mawazo yako yakifunguliwa, utaanza kuelewa zaidi, na ukielewa zaidi utaanza kutenda mapenzi ya Bwana. Biblia inasema hata Yesu hakukuweko tena, lakini watu waliendelea kumwabudu Mungu katika hekalu bila kushurutishwa, bila kuambiwa na chochote na mtu yeyote. Walikuwa hapo daima, continually walikuweko hapo. Wapendwa, wakati ambapo neno la Mungu limekuwa na mawazo yako yamefunguka, hautaambiwa kuja uombe kanisani. You will be there at all times, kwa sababu unajua ukweli na ukweli utakuwa umekuweka huru.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu atusaidie wapendwa, mwaka huu Bwana atuweke huru. When you decide to follow Jesus Christ closely, great things happen in your life.
Hallelujah.
Transformation takes place.
Praise Lord Masika.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Transformation ina take place. Na moja kwa moja your mind is open. You understand things.
Kulina. Tino Masika.
Na unaanza ku act on the things that you understand.
Sukri Masuchi.
Na matokeo ni kwamba wanaleta omena kwa meza, unakasirika. Wakati chapati iko ndio sasa unafurahi, meno yote inatoka. Wakati ambapo kunde inakuja unakasirika. Wapendwa, utaishi on and off, on and off mpaka Yesu atakukutanga sasa kama umekasirika. Kitu ya muhimu wapendwa, furaha ya ukweli inaletwa na kumjua Kristo na kufunuliwa kuhusu habari za Kristo.
Hallelujah.
Ukijua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, hautaishi na wasiwasi. Paulo aligundua siri, akasema, I understand that all that was so beneficial to me, yale ambayo yalionekana ni ya faida kwangu, kumbe ni upuzi, ni vitu ambavyo havina maana. Niligundua. Na ndio sababu Paulo alisema katika kitabu chake cha Wafilipi akasema, ninajua kuishi katika hali zote. Ninajua kuishi nikiwa navyo na ninajua pia kuishi wakati sina. Halo. Wewe unajua kuishi wakati nyakati zote ama unajua kuishi wakati mmoja tu peke yako?
Zote.
Paulo akasema ninajua kuishi wakati ninavyo na wakati ambapo sina pia nafanya nini? Najua kuishi. Maana yake maisha yake hayakutegemea kile ambacho ako nacho au kile ambacho hana. Maisha yake yalimtegemea Kristo, kwa sababu Kristo ndiye mwanzo wa imani yake na pia ndiye mkamilishaji wa imani yake. Na wapendwa, tukijua ukweli huu, hatutakuwa tunaishi tukiwa leo umehuzunika hata hutaki kusalimia mtu. Na by the way, unajua hata watu wengine hawakujange kwa kanisa si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu wamekasirika kiwango hawataki kukutana na mtu. Kwa hivyo afadhali wakae tu nyumbani, kwa sababu watu watairritate yeye sana. Akikuja kwa kanisa, muimbaji, kiongozi wa ibada anasema simameni, ibeba mikono juu, mtu anasikia atapasuka. Wewe unanibebesha mikono kitu gani? Am I a slave? Na wengine kwa sababu wamefanyishwa kazi mbaya huko nje, ukisema beba mikono anakumbuka vile ambavyo mtu yule amekufanyia huko nje. Sasa wewe unaonekana adui kama yule mtu mwingine. Pengine ni mama, mume amekuja amekubebesha mikono juu akikupea makofi, alafu kiongozi wa ibada tena anakuja hapa anasema beba mikono juu. Unasikia mbaya. Wapendwa, inatekana kama utakuja kwa nyumba ya Mungu iwe ni kwamba unajua ukweli. Unajua ni kwa nini unakuja. Unajua ni kwa nini uko kwenye ibada. Utaanza kufanya mambo hayo kwa furaha na utaanza kufanya mambo hayo kwa njia ya kupendeza. Mwisho wake wewe utabarikiwa. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Baraka zitakuja tu kwetu wapendwa, wakati ambapo tutakuwa tunajua ukweli. Tutaanza kuona faida ya kumfuata Kristo wakati ambapo tunajua ukweli. Because kama tutajua ukweli, sasa tutaanza kuishi kwa ukweli na kutenda ukweli, na hiyo itatuvutia baraka kwa Mungu. Lakini wakati tutakapokuwa sisi tuko so ignorant, unajua Mungu hana ubaguzi, hafunui neno lake kwa watu wachache ambao amewapendelea. Ni kwa wale wanaotaka kufahamu, ni kwa wale ambao wako tayari.
Hallelujah.
Biblia inasema Jesus Christ appeared to his disciples na akaanza kuwazungumzia. Those who are there, those who had come in that meeting, ndio walisikia.
Yes. Hallelujah.
Na Biblia inasema waliposikia wakaanza kuelewa, akili zao zikafunguka.
Halafu baraka zikaanza kuja na wao wakajitolea kwa mambo ya Mungu, na injili ikaanza kuenea, na Bwana akaanza kufanya miujiza, na watu wakaanza kuona the church that was vibrant, the church that was alive, the church that was doing well, kwa sababu watu wamefunguliwa mawazo yao.
Yes. Yes.
Oh, maombi yangu ni kwamba Bwana atufungue mawazo yetu mwaka huu tuweze kuelewa, ili tuanze kuishi vile Mungu anavyotaka, tuanze kutenda vile Mungu anavyotaka, na tuanze kutoa ibada ya ukweli.
Hallelujah.
Bila shaka hata ulimwengu utaanza kuona, na ulimwengu ukianza kuona utamtukuza Bwana.
Hallelujah.
Matthew chapter 5 verse 16 nasema ya kwamba let your light shine before men, before people.
You visit.
Let your light shine for the world to see, so that they can worship God. Mungu wetu atusaidie tunapotembea na Mungu katika safari hii, tumwambie Bwana, fungua macho yetu. Na tutamwambia Bwana afungue macho yetu wakati tunapomsikiliza na kusikiliza neno lake. Tuombe. Haleluya. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba unifungue macho yangu. Bwana, naomba sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba ubariki Bwana, sitoki hapa usiponibariki.
To show us, O God, in your soul.
Tuimbe tena, Baba naomba Tutembelee kwa njia yako, tutembelee kama vile upendavyo. Mchana wa leo nakusihi mtu wa Mungu, usitoke hapa bila kuguza upinde wa Mungu na kumwambia Bwana, nataka nikufuate, nataka nikufahamu zaidi, nataka nikujue wewe, kwa sababu haya ndio yatakuza imani yako na kuelekeza wewe katika njia ya ushindi. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, ninaomba hili neno likaweze kupenya katika mioyo yetu tunapoendelea kutembea katika safari hii ya wokovu. Kusiweko na mtu yeyote ambaye atakosa kubarikiwa na wewe, atakosa kutoa ibada na aweze kuchanganyikiwa. Kusiweko na yeyote. Baba, tunaomba utubariki katika safari hii. Na Baba, hautatubariki tukiwa mbali na wewe. Utatubariki wakati tumeamua kukufuata kwa hiari. Na Baba, ukishatubariki basi tutakuabudu, tutakuwa wenye furaha, tutakutumikia, tutakuwa daima katika huduma yako. Mungu, tuhudumie na unene na mioyo yetu. Baba, huu ni wakati wa urejesho. Mahali tumekuwa mbali sana na wewe, turejeshe tena. Tunataka kutembea na wewe Bwana. Tuna imani Baba unahudumia mioyo yetu. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mchana wa leo ningetaka ya kwamba tumtolee Bwana sadaka zetu na mafungu yetu ya 10.